Karibu sana katika kona yako ya saikolojia na imani, Ringo Psychospiritual Hub, na mwanasaikolojia na mwinjilisti wako Paulo Ringo. Na hapo unapata nafasi ya kujifunza mambo mbalimbali kuhusiana na swala zima la imani, saikolojia na maisha kiujumla. Na tafadhali kama hujapata nafasi ya kusubscribe, nikualike kufanya hivyo, pengine kucomment, kulike na kushare wakati unapoendelea kuyapata mafundisho haya, ili kuweza kuwafikia watu wengi zaidi, lakini pia kusaidia huduma na programu hii kuweza kukua na watu wengi wakaendelea kunufaika na mafundisho haya. Leo nataka tuzungumze juu ya swala zima la kusudi la maisha, life purpose. Ni kitu ambacho kimekuwa kikizungumzwa sana na watu wengi wamekuwa wakisema sana, lakini natamani kuongezea maarifa kidogo ambayo yatakusaidia katika ujenzi wa kusudi la maisha. Na hapa tutajikita sana kwenye kuona mambo ambayo yatakusaidia kuweza kuvumbua na kutambua kusudi lako la maisha. Katika kitabu cha Mithali mlango wa 16 mstari wa 4, Biblia inasema ya kwamba Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Bwana amefanya kila kitu kwa kusudi lake, naam, hata wabaya kwa siku ya ubaya. Anatuonyesha ya kwamba kila tunachokiona, kila mwanadamu yuko duniani na ameumbwa kwa kusudi fulani ambalo Mungu mwenyewe yeye ndiye ambaye analijua. Na unaposhindwa kulijua kusudi la maisha, tunasema ni kama vile umeshindwa kuelewa shabaha ya wewe kuwepo duniani. Kwa utajikuta unakuwa kama mzururaji tu duniani, utazurura ulimwenguni hapa tangu kuzaliwa mpaka siku yako ya mwisho itakapofika utaondoka, lakini kile ambacho Mungu amekuweka duniani kwa ajili ya kukifanya hutaweza kukifanya. Na tutamani watu wengi waishi kwenye maisha ya hivyo. Ndiyo maana leo tunakuletea hizi nguzo za muhimu zitakazokusaidia kuvumbua lile kusudi lako la maisha. Kwanza, kabla hatujazitaja hizo, hebu tuangalie nini maana ya kusudi la maisha. Kusudi la maisha ni ile sababu kuu ya mtu kuishi. Kwa nini unaishi? Kwa nini uko ulimwenguni? Kwa nini uendelee kuishi? Kwa nini bado unahitajika kuwapo ulimwenguni? Kwa nini Mungu alikuumba? Lile kusudi kuu la maisha la wewe kuwapo ulimwenguni ama kuishi, hilo ndilo tunasema kusudi la maisha au life purpose. Katika saikolojia tunasema ni miongoni mwa vitu ambavyo vinaingia kwenye kundi la tunasema ni subjective well-being, yani yale mambo ambayo ni ya kwako binafsi, ni ya ustawi wako binafsi, subjective well-being. Hayategemei sana pengine ustawi wa mtu mwingine, lakini wewe binafsi. Maana yake ni nini? Kusudi la maisha kwako linaweza lisiwe kusudi la maisha kwa mtu mwingine. Kile ambacho umeumbiwa wewe sicho ambacho pengine anaweza akawa ameumbiwa mtu mwingine. Ndio maana yake tunasema ni subjective well-being, kwako binafsi, wewe binafsi, kwa nini unaishi na kwa nini uko ulimwenguni. Naomba nitoe angalizo. Tunapozungumza juu ya kusudi la maisha, kuna watu huwa wanachanganya kusudi la maisha na chanzo cha kipato. Hivi ni vitu viwili tofauti. Ingawaje kuna wengine ambao kusudi lao la maisha ndio chanzo chao cha kipato, lakini sio sheria ya kwamba kusudi la maisha lazima liwe chanzo cha kipato. Kuna wengine kusudi lao la maisha linahitaji zaidi fedha za kwao, yaani lile kusudi lenyewe linahitaji fedha, watafute fedha mahali pengine waje wawekeze kwenye lile kusudi la maisha. Kwa mfano, Mtume Paulo anasema mimi niliumbwa kufanya kazi ya Injili. Anasema alitengwa tangu tumboni mwa mama yake kwa ajili ya kazi ya Injili. Maanake kusudi lake la maisha ni kazi ya Injili, kuhakikisha ya kwamba watu wanahubiriwa Injili. Na ni kweli Paulo alijitahidi kuhakikisha ya kwamba analitumikia kusudi lake la maisha. Lakini chanzo cha kipato cha Paulo halikuwa kazi ya Injili. Chanzo cha kipato cha Paulo, anasema alishona mahema ili asiwaelemee watu. Maana yake chanzo chake cha kipato ilikuwa ni kampuni yake ya ushonaji wa mahema. Ilikuwa ni mradi wake wa ushonaji wa mahema. Ule ni mradi ni chanzo cha kipato, lakini sio kusudi la maisha. Kusudi la maisha nini? Ni kuhubiri Injili. Kwa hiyo usiunganishe. Kuna wengine kweli inawezekana Mungu amekupa neema, kusudi lako la maisha ni una uwezo wa kuhamasisha watu na kuongoza watu vizuri, kwa hiyo ni kiongozi na labda umepata na ajira kwa sababu ya uongozi na unaongoza vizuri na unapata kipato vizuri, lakini Mungu amekuumba wewe ni kiongozi, hatukatai. Lakini kuna wengine inaweza isiwe kabisa ni chanzo cha kipato. Sasa leo tunataka tupate nafasi hapa ya kuangalia mambo yanayoweza kukusaidia wewe kulibaini lile kusudi la maisha.
Na hapa ndiko nataka uweke akili nyingi, ni vitu gani ambavyo vinaweza kukusaidia kuvumbua kusudi la maisha, au unapotaka kuvumbua kusudi la maisha uwekeze nguvu kubwa kwenye vipengele gani au kwenye nguzo gani. Jambo la kwanza kabisa ni vile vithamanisho vyako binafsi. Vile vithamanisho vyako binafsi, your core values, vile vithamanisho vyako binafsi ambavyo umejiwekea juu ya maisha yako. Wewe unaamini nini juu ya haya maisha? Ni mipaka gani ambayo kwako wewe binafsi, sio kwa wengine, kwako binafsi unaona kabisa hii mipaka yangu ikoje juu ya swala hili zima la maisha na mchakato mzima wa maisha. Na hapa tunazungumza juu ya masuala kama vile uadilifu. Wewe thamani, yani uadilifu wako unafikiri nini juu ya swala zima la uadilifu? Tunazungumza juu ya vitu kama huruma, tunazungumza juu ya vitu kama haki, tunazungumza juu ya vitu kama ibada, tunazungumza juu ya vitu kama upendo na mambo mengine tofauti. Kwako wewe mwenyewe ni vitu gani vinakupa thamani? Ni vitu gani unahisi kwamba hivi ni vya thamani na nahitaji kujiwekea mipaka kwa namna hii na namna ile? Hii ni nguzo ya kwanza kabisa ambayo inaweza kukusaidia katika ujenzi ama uvumbuzi wa kusudi la maisha. Ngoja nikupe mfano wa Musa. Musa yeye aliamini katika msaada, yaani aliamini hivyo, huruma na msaada. Ilikuwa ndo vithamanisho vyake, kwamba hawezi kuona mtu anaonewa hata kama ni kwa namna gani, alafu aendelee tu kufurahia. Ndio maana unaona hata alikuwa amepata elimu nzuri ya Kimisri, lakini alipoona Myahudi anaonewa alienda kumtetea. Lakini anakimbia akiwa kule porini, anakutana na Sipora, anashindwa kunywesha mifugo ya baba yake. Unaona anaingia kupambana na wale wanaume waliokuwa wanamzuia Sipora, anawanyesha wale kondoo wa Sipora. Kwa hiyo ni mtu ambaye kwake mwenyewe pamoja na yote, lakini ndani yake katika thamani, vithamanisho vyake, core values, uonevu kwake alikuwa ni kitu ambacho hatamani kukiona kabisa kwenye maisha yake. Hiyo ni nguzo ya kwanza kabisa ambayo ilimsaidia Musa, na ndio maana hata Mungu anawaambia nenda kawatoe watoto wangu utumwani Misri. Kwa hiyo ndani yako unahisi nini? Unaona kitu gani ndani yako, mipaka gani na thamani gani ambayo umejiwekea? Hilo ni eneo la kwanza. Lakini nguzo ya pili tunasema ni vipaji vya asili, natural gifts, ni vipaji vya asili. Mungu amekuwekea vipaji gani ndani yako? Una vipaji gani ambavyo kwako wengine wanaweza wasiwe navyo, au kama wanavyo pia lakini hawako bora kama jinsi ambavyo wewe uko bora. Tunazungumza juu ya uwezo unaokuja kwako kwa urahisi, Uwezo unaokuja kwako kwa urahisi. Kuna mtu mwingine ili aweze kupata nafasi ya kuzungumza, yani atajiandaa na kujiandaa tena, atajiandaa na bado atashindwa kuzungumza. Lakini wewe ukipewa nafasi ya kuzungumza, unazungumza tu kwa wepesi, wala hauteseki katika yale mazungumzo. Kuna wakati unaweza kukuta mtu ili aweze pengine labda kushawishi watu waweze kufanya jambo fulani, utaona anatumia nguvu kubwa na bado watu wanaweza wasishawishike. Lakini wewe unaona ukizungumza una uwezo fulani wa kuwashawishi wale watu na haraka tu mambo yakaenda sawa. Pengine inawezekana ni una uwezo fulani wa kiuongozi, ni kijana, ulipokuwa monitor sekondari, ulipokuwa CR vioni, ulikuwa unaweza kuongoza, mambo yanaenda vizuri kwa wepesi kabisa, yani huteseki kufanya vile vitu, vinaenda kwa wepesi. Hiyo tunasema ni ule uwezo wa asili, natural gifts ambazo Mungu anaweza kuwekeza ndani yako. Hizo pia zinaweza kukusaidia kubaini kusudi lako la maisha ni kusudi gani. Kwa hiyo zingatia pia katika huo uwezo wa kibinafsi ambao Mungu ameweka ndani yako. Watu wanakutegemea kwenye jambo gani? Mko kwenye jamii, kwenye kijiji, kwenye taasisi, lakini kuna kitu watu wanakutegemea kwenye hilo eneo, kwamba fulani ndiye anaweza akatusaidia kwenye eneo hili. Hiyo inaweza kukusaidia kujua pia ni kitu gani ambacho kiko ndani yako na uwezo gani ambao uko ndani yako. Kwa mfano, Yesu akiwa na miaka 12 tu aliweza kuteka akili za watu wataalamu wa Biblia, wataalamu wa dini. Aliweza kuwateka wakakaa chini wanamsikiliza siku tatu anawafundisha. Siku ile alipotoka Yerusalemu na wazazi wake, alafu wazazi wake wakamwacha kwa bahati mbaya, wakarudi kumtafuta siku tatu. Wanamkuta amezungukwa na wazee wenye hekima wanamsikiliza na wanastajabia anazungumza kama mtu mwenye mamlaka. Wanasema mbona mtoto mdogo sana, miaka 12, lakini mbona anazungumza vitu vikubwa namna hii? Kumbe ni uwezo ambao Mungu ameweka ndani yake. Mara nyingine unaweza ukaibuka hata akiwa mtoto mdogo kabisa. Kwa ule uwezo wa ualimu ulianza kuonekana tangu akiwa mtoto, na sisi tunamuita mwalimu wa ajabu Yesu Kristo, na yeye mwenyewe alijiita Rabi.
Na alijua ya kabisa ya kwamba mojawapo ya vitu ambavyo anatakiwa kufanya ni kuwafundisha watu ile njia ya kweli. Kwa hiyo zingatia sana vile vipaji vya asili ambavyo Mungu ameweka ndani yako. Eneo la tatu tunasema ni shauku ya moyo, passion. Shauku ya moyo, yani kile unachoweza kufanya kwa bidii bila kuchoka na kujihurumia. Ni jambo gani ambalo kwako unaweza kufanya kwa bidii bila kuchoka wala kujihurumia? Kuna mtu hapa tunapozungumza namna hii, yani akishafika kwenye swala la kusaidia watu, kwenye swala la kusapoti watu, yani hajihurumii, anaweza akatoa hata fedha zake, mshahara wake wote kwa ajili ya kuhudumia ama kusaidia watu, ili ianze kukuonyesha kusudi la maisha ambalo Mungu ameweka kwenye maisha yako. Lile tamanio la ndani. Pengine tunazungumza juu ya vitu ambavyo unatamani kuwa bora kwenye hivyo vitu, hata kama haikupi mshahara, haikupi fedha, lakini unatamani kufanya kwa ubora. Kwa hiyo unatumia muda mwingi kujifunza, unatumia muda mwingi kuona na kuvutiwa na watu ambao wanafanya katika lile eneo, na wewe unatamani ufike viwango vya juu sana, kama ni kusaidia, kama ni kufundisha, kama ni maombi, kama ni masuala ya imani, unatamani kuwa juu sana, kama ni masuala ya uongozi na vitu vingine. Passion, ile tamanio lako la ndani, shauku ya moyo pia inaweza kukusaidia kuona kile ambacho Mungu amewekeza ndani yako ama kile ambacho ni kusudi lako la maisha kwenye haya maisha ambayo unaishi hapa ulimwenguni. Kwa mfano, tunazungumza vitu kama vile kusaidia watu, tunazungumza kama vile kutatua changamoto, tunazungumza kama vile kuelimisha, tunazungumza kama vile kuhamasisha, tunazungumza kama vile kuongoza. Una shauku ya ndani sana katika hayo maeneo. Hiyo inawezekana ikawa ni mojawapo ya kukuonyesha lile kusudi lako la maisha ambalo umeumbiwa. Lakini eneo la nne ni mchango unaotamani kuutoa. Tunasema ni contribution ama impact. Legacy, unataka kuacha alama gani? Unataka kuchangia nini kwenye maisha ya watu? Unataka kutoa mchango gani kwenye maisha ya jamii yako? Yaani unatamani leo kama maisha yako yanaondoka, huo umeacha alama gani kwenye mioyo ya watu? Ya, kile ambacho unatamani kufanya hivyo inaweza ikawa ndiyo kusudi lako la maisha, au ikawa ni nuru ya kukuonyesha kusudi lako la maisha. Athari ambayo unataka kuiacha kwa wengine. Wengine unatamani wapate nini kutokea kwako? Wanufaike na nini kutokea kwako? Kile unachoweka maisha yako katika muktadha wa huduma, Kile ambacho kinaweza kubadilisha maisha yako yakawa kwenye muktadha wa huduma, Kitu gani ambacho unatamani kiwe ni kama huduma unawapa watu wengine? Ngoja niseme hivi. Kwa mfano, kuna mtu anaweza akawa ni daktari sawa, lakini kuna mwingine anakuwa ni daktari lakini matibabu yake anafanya kama huduma. Anatamani kuona si tu ni daktari, lakini anatamani watu wapone, anatamani watu wawe na afya. Mimi nimewahi kukutana na dokta mmoja ambaye ameenda kwenye mtu ambaye alimtibu ugonjwa ambao ulikuwa ni issue sana. Kwa hiyo akamtibu, alafu alivopona yule kijana akawa anaenda kutoa shukrani kanisani. Yule dokta akahudhuria kanisani kwenye ile ibada ya shukrani, na baadaye mimi nikapata nafasi ya kumuuliza vipi, akasema hali ya huyu ndugu ilikuwa ni mbaya sana na wengi walikuwa wamekatia tamaa, lakini namshukuru Mungu alitupa neema ya kumpambania. Unaona huyu daktari si tu kwamba anatibu, lakini unaona anatamani kuyagusa maisha ya watu katika ile nafasi yake ya matibabu ambayo anaweza kuifanya. Ni mwalimu anafundisha, lakini anatamani kuyafanya mabadiliko ya wanafunzi. Hafundishi tu geography na kemia na physics, lakini utamkuta pia anawafundisha wale wanafunzi paka na maisha. Jamani vijana wangu, maisha yasiyo mepesi, fanyeni bidii. Anawaelekeza na mbinu mbalimbali za maisha. Anatamani kuacha alama gani kwenye maisha ya watu? Ile nayo inaweza kukusaidia kuanza kuona kusudi la maisha. Ni kitu gani unatamani kwenye maisha yako kinakupa kujitoa kama huduma kwa watu wengine? Watu wanufaike na nini kutokea kwako pasipo malipo yoyote pengine, au pasipo manufaa yoyote ambayo unaweza kuyafanya. Hapa tunazungumza juu ya mchango wako ambao unatamani kuutoa, alama ambayo unatamani kuiacha kwenye maisha ya watu. Lakini eneo la tano la mwisho ni mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Kuyafahamu mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako, kwamba hatukujiumba, tuko duniani kwa kusudi la Mungu. Mungu ndiye ametuweka duniani na anamjua kila mmoja. Sasa huyu aliyetuumba, akatupa urefu aliyotupa, akatupa wembamba aliyotupa, akatupa uwezo wa kuongea aliyotupa, akatupa akili ya sayansi aliyotupa, akatupa akili ya uongozi aliyotupa, yeye aliyetupa hayo maarifa na huo uwezo, aliyetuumba kwa namna alivyotuumba, Anataka nini juu ya maisha yetu? Mapenzi ya Mungu juu ya maisha yetu. Yesu alisema imetupasa kuzifanya kazi zake yeye aliyetupeleka, maana ni mchana na usiku waja asipoweza mtu kufanya kazi. Kwa lazima pia ujue kuyatafuta mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Usiishi kwa mkumbo, lakini yatafute mapenzi ya Mungu juu ya maisha yako. Hapa tunazungumza juu ya kutafakari kwa kina, kujitafakari kwa kina. Tunazungumza juu ya maisha ya maombi na kuomba, maisha ya kusoma neno na kutafuta uso wa Mungu, maisha ya ibada, maisha ya tafakari na kumlingana Mungu katika njia zako. Sasa hapo Mungu mwenyewe atakuwa anakusaidia kujua na kukuonyesha njia ambayo utaielekea, na baadaye utakuwa unaliishi lile kusudi lako la maisha. Hizo ni nguzo tano kuu za ujenzi wa kusudi la maisha. Kama haujajua kwa nini unaishi duniani, zingatia hayo mambo matano niliyokutajia hapo. Yafanyie kazi hayo matano. La kwanza, la pili, la tatu na la tano, jumuisha kwa pamoja, hakika utajua kwa nini uko duniani. Na hivyo vitakupa dira ya kufahamu nini unapaswa kufanya duniani. Naomba nikutie moyo tena. Inawezekana utakachokigundua sio chanzo cha kipato. Narudia kusema kusudi la maisha sio chanzo cha kipato, sio mradi. Wakati mwingine kweli inaweza ikawa ni sehemu ya maisha, lakini sio kwa wote. Lakini lile ambalo utaligundua ndani yako ndio kusudi la maisha. Lifanyie kazi hata kama alikulipi, hilo litakupa furaha ya maisha, hilo litakunufaisha, hilo litakupa thawabu na thamani mbele za Mungu. Kama wewe ndani yako ukiona umewekewa kitu cha kuhudumia watu, hudumia watu. Ukiona ndani yako umepewa kitu cha kuelimisha watu, elimisha watu. Ukiona ndani yako umepewa kitu cha kutia moyo, tia moyo. Ukiona ndani yako umepewa kitu cha kushika watu mkono, shika watu mkono. Ukiona ndani yako umepewa kitu cha kuhurumia wanyonge, hurumia wanyonge. Ukiona ndani yako umepewa kuweza kufariji watu ama kufundisha kwa njia ya nyimbo na uimbaji, imba. Ukiona ndani yako una uwezo wa kufanya jambo lolote na unahisi kabisa hili ndilo ambalo Mungu ameniweka duniani katika hili, lifanyie kazi kwa nguvu kubwa, na hilo litakupa thamani hapa ulimwenguni, lakini litakutengeneza katika ulimwengu ule ujao, nawe utaendelea kuyafurahia maisha yako ya hapa na maisha ya ulimwengu ujao. Mimi nafurahia kusudi langu la maisha. Mimi nafurahia kukutia wewe moyo. Mimi nafurahia kukufundisha wewe. Mimi nafurahi kuona watu wakiinuka tena na kusonga mbele. Nafurahi kuona watu waliokata tamaa kwa neno langu wakisikia, wakiona tena fahari na kuinuka. Mimi nafurahi sana mtu anapokuja kwangu akiwa na huzuni na machozi, akiwa analia, alafu atoke akiwa anatabasamu kwa neno langu. Mimi hilo kwangu ni furaha kubwa kulikoni namna ambavyo unaweza kufikiri. Je, kwako wewe nini ambacho kinakupa furaha ya maisha? Mungu akusaidie kuligundua kusudi lako la maisha na kutakia kila la heri.